Yes, tuishie hapo.
Me?
Yes.
Why?
Na ndo maana mmeniona hapa.
Jamani, thank you so much. This means a lot to me.
She's my best female rapper, anafanya vizuri na ameanza kuni-inspire toka hata sikujua kama ningeweza kufahamiana naye.
Asante.
Mi ni shabiki wake jamani.
Jamani, wow.
Na kupata mwaliko wake ni kitu kikubwa. Nimejiona pia nina marafiki katika tasnia ya muziki.
Ndio, wa kweli kabisa.
Yeah.
Thank you so much. God bless you.
Cheers. All right.
Thanks for coming.
All right.
Sit anywhere.
Thank you.
They will listen to you. Chochote unachotaka. So me.
Thank you. Hi.
Got you.
Okay, Rami, ni kitu gani ambacho unakitegemea
Hi. Yeah. Nategemea makubwa kutoka kwa ROSA REE na kama alivyoweza kufanya kwenye tasnia ya muziki, kwenye hip hop na mengi makubwa nafikiri tunayaona kuanzia sasa hivi. Yeah.
Okay. Nadhani ni kwa Tanzania, kwa wasanii wa kike wanahesabika, ukisema ukitaja rappers, watu watamtaja ROSA REE na wengine wawili watatu.
Right. Right.
Nadhani kwa kuwepo kwa uchache huu kwa rappers wa kike kibongo bongo, ni changamoto zipi ambazo labda unadhani wanazipitia ROSA REE unadhani ameweza kuzi overcome, kuzipitia na kuweza ku launch album yake?
Right. Kwanza mziki wa hip hop kama watu wengi waliaminishwa kwamba ni mziki ambao ni mgumu kwenye tasnia ya biashara, lakini tumeona kwa dada yetu amefanya makubwa na tumeamini kile anachokifanya ni kikubwa. Kwa hiyo kuanzia hapo tu ni tunahitaji tumpongeze na tumsupport kwa kikubwa ambacho anachokifanya kwenye tasnia ya hip hop.
Okay.
Yeah.
Amen.
Twende directly kwa ROSA REE. How do you feel? Goddess kwa mara ya kwanza kabisa.
First of all, I want us to release Rami. He came here to party, so let's let you party.
Right. Yeah. Thank you. Sure.
I'm coming to entertain you.
Sure.
Rosa, Christian Bella ni miongoni mwa watu ambao umeambatana nao, umekuja nao, umeingia nao.
Yes, all yours. Ndio.
Na ulizungumzia kwamba kuna uspecial mkubwa sana uko kwake yeye. Ni kitu gani labda amefanya au ameplay part gani kwenye album? Kuna nyimbo kaandika labda?
Kwa kweli, first of all, Christian Bella sio mtu wa kawaida kwenye maisha yangu kiujumla. Ananisaidia vitu vingi sana. Ananishauri vitu vingi sana kwenye tasnia ya muziki, ananiambia, unajua amekuwa kwenye muziki tangia sisi tunapiga Nike.
Yeah.
You know? So kuna vitu vingi ambavyo najifunza kutoka kwake, na ni brother, ni my big brother ambaye namrespect sana, na yeye pia ananiheshimu sana, yani tunaheshimiana sana. So ni kitu ambacho ni kikubwa kwangu. Hiyo ndio ya kwanza. Nilivyomuapproach tufanye ngoma kwa ajili ya album yangu, hakusita. Yani ilikuwa one take, akanitumia yeye beat. So you can imagine what kind of love that is, that what kind of respect that means to me. So I'm very excited kuwa hapa na yeye kujumuika pamoja na mimi na watu wote ambao wamekuja, Fid Q, AY, Irene Uwoya, nimemwona Lil Ommy, nimewaona wengi, Director Ivan, there's so many people.
Yeah.
Rami amekuja kusupport, Irene Paul, yani ni wengi ambao wame turn up kuweza kusupport Goddess the album, na hata ambaye sijakutaja najua umekuja na nafahamu uwepo wako na nakuheshimu na nashukuru.
Okay.
Yeah.
Upande wa rappers na watu wasanii wa kiume wa kurap, lakini watu kama kina Stosh, Chemical hatujawaona. Kwa nini pengine?
Kwanza nikizungumzia Chemical ni mtu ambaye tunaongea na tumefanya project kadhaa pamoja. Kwa hiyo naweza nikasema yeye yupo nje ya nchi ya Tanzania, lakini ni mtu ambaye ningependa sana aweze kuhudhuria, na yeye mwenyewe najua asingesita kama angekuwepo da, but bahati mbaya hayupo hapa na sisi Bongo. But I know I got your love and you know you got mine. Sijajua kuhusu Stosh, siwezi kuzungumza mengi, but I know kwamba pia tumewahi kufanya project pamoja. It's all love, and I know whoever hajaweza ku make it, pia we have a lot of love and support for each other. Kuna watu ambao nimewa invite lakini wakaomba udhuru, na ni kitu ambacho huwezi ukasema kwamba tuna force ama nini, but if someone has an emergency you cannot.
Inakuumiza kuona rappers wa kike pengine hawajafika leo kwa upande wako?
Labda we haujamuona Frida amekaa front seat.
Na Frida yupo of course, na Frida, yeah, Frida yupo peke yake, yeah.
Yes. So ni kitu kikubwa sana kwamba kuona kwamba wanawake kwenye rap music tunasapotiana na we pull up, we show up for each other.
Okay, mnapata support kubwa labda rappers wa kike kibongo bongo kutoka kwa wadau wa muziki labda.
Yes. Hii event yenyewe ni inakuonyesha, kwa sababu ukiangalia kuna watu wengi ambao wametutangulia kwenye mziki ambao wamefika. Nimemzungumzia Christian Bella tu, lakini Fid Q pia yupo, AY pia yupo. Hao watu ni watu ambao wamefanya mziki miaka 20 na ni watu ambao wanaujua mziki fika na wameweza kufika. So that means a lot.
Okay. Mwishoni mwa mwaka huu tunaona mfululizo wasanii wanatoa album. Tunaona Jux, lakini pia tumeona Marioo naye anaanzisha album yake. Wewe pia leo tunaenda kusikiliza album yako kwa mara ya kwanza. Unadhani ilikuwa ni target sahihi ya wewe kuachia album yako?
Yes, of course. Yani ni ngoma after ngoma, kazi after kazi. Yani huyu akiachia kazi, mimi naachia kazi, watu fans wanakuwa wanapata ladha nyingi ambazo leo yani unakula wali maharage, kesho ugali dagaa, kesho kutwa unakula kisamvu. You understand? So it's something ambayo it's important. In fact inatakiwa. Ingekuwa kila siku ni yule msanii yule yule anatoa nyimbo au anatoa album, mngechoka.
Okay.
Lakini tukiwa tupo wengi tunatoa kazi, it's something good and it's a vibe.
Okay.
Yeah.
Nimeona wengi wakizungumzia kwenye kupeana nafasi as a tag. Leo Rosa Ree anatoa album, anampa nafasi msanii mwingine naye.
Ya mwisho. Sisi tunapiga ndima, tunapiga ndimba. Hatujaja kulala. Hatukaushi damu, hatulazi damu, tunapiga kazi.
Okay, sawa sawa sawa.
Ya mwisho, ya mwisho.
Tuko kwa ajili ya haya.
Tumalize hili hapa, tumalize. Haya,
Nafasi wakati wameshaumba na kipaji. Hatujaona leo na hata hatujaona ile mwamko kama kupongeza mtoto umekuwa katika safari yako ya muziki. Una lolote la kuongea katika hili?
Nadhani hiyo ni swali ambayo sio ya kwangu, si ndio? Kwa sababu mimi nimesha show part yangu. Ukiuliza mtu swali ambayo sio ya kwake, redirect the question.